Nishaifungia.
Wamisionari tunaingia.
Anawapungia watoto.
Sogea kwa askofu.
Ni hapo katikati hapo.
Mafia tuko salama, tunaendelea vizuri, lakini tunashukuru pia tuna ushirikiano mkubwa sana na Kanisa Katoliki, na hasa wale masista wale tunashirikiana nao vizuri vizuri sana.
Ndio. Naam. Aha, ndio.
Ehe. Hapa katikati nadhani tulipata changamoto ya kimbunga Hidaya, nadhani ulisikia kimbunga.
Ndio, sawa sawa. Mm.
Ehe, kwa hiyo tupo kwenye harakati za kurudishia rudishia yale majengo yetu ya serikali, ya madarasa, zahanati, lakini hata nyumba za ibada nazo ziliathirika.
Jengo, ndio, ndio. Ndio. Ehe. Athirika. Ndio.
Ehe, kuna madhehebu mbalimbali yanakuja hapa DC, tuna changamoto hii, changamoto hii, na hata kwa upande wa dini ya Kiislamu nao waliathirika na kimbunga.
Ndio, ndio. Mhm, mhm.
Kwa hiyo tupo kwenye kurudishia ile hali.
Ndio, ndio. Mhm. Hali ya zamani, ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani na hata huko kwako ukienda hiyo nayo utakutana nayo, lakini tuna imani kwamba Roman Catholic wao ni taasisi kubwa, ehe, mtaweza kurudishia rudishia mambo.
Eh, utakutana na eh, ndio, kurudisha rudishia mambo. Ndio, ndio.
Ehe. Lakini otherwise tunashukuru tunaendelea vizuri sana. Karibuni sana na tunashukuru kwa ugeni pia, mmetuletea watoto. Watoto ni baraka.
Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Waje kwangu, ni kweli.
Ehe.
Nashukuru sana. Kwa kweli watoto ni baraka kama unavyosema, ni baraka sana.
Baraka kubwa. Eh.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa mapokezi na kwamba watoto wameruhusiwa kuja huku kwa ajili ya shughuli hizo za kuhamasisha watoto wenzao, kukaa nao, kushirikiana, kushiriki pamoja nao.
Mm. Eh. Mm. Ehe. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa tunashukuru sana kwa ile amani ambayo wanaikuta hapa, wanakaa kwa furaha, wanafurahi.
Mm. Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana na wanaombea Mafia kwa ujumla,
Ndio. Amina.
watu waendelee vizuri.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa Mbinga kule kama miaka 3 hivi na tulikuwa tunapokea sana wengi na askofu.
Na ndio. Aha, ndio.
Ehe, ndipo tulikuwa tunapokea nao sana sana watoto.
Aha, ndio, ndio.
Na kule ilikuwa kama ni sehemu ya nani, hasa wale wa sekondari kule tulikuwa tunapokea wengi mno. Wakati mwingine tulikuwa tunapokea hadi 3,000 na ehe.
Aha, aha. Ndio, ndio.
Lakini kubwa ambao naomba baskofu huko malezi.
Hiyo ni wazi.
Malezi. Tuna changamoto ya ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu ni mkubwa sana.
Malezi Hayo mambo ya kuongelea ni kweli na kusisitizia.
Mambo mengine haya ya wizi sijui nini sio mkubwa sana, lakini kama ukatili wa kijinsia ambao na sana sana kwa watoto, unyanyasaji mno, ubakaji, ulawiti, yani ni mkubwa.
Jinsia, ndio, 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 ndio. Unyanyasaji watoto. Yeah. Exactly. Ndio, ndio. Hii ni tatizo kubwa kila mahali. Ni tatizo kubwa.
Yani ni mtihani, mtihani sana.
Watoto wanafanyiwa vitendo vya ajabu ajabu, yani inasikitisha kweli.
Mm. Mm, mm.
Kwa hata kanisa sasa hivi kuna mikakati kwa kweli kujaribu kusaidia watoto.
Kwa ndio.
Kulinda watoto, ulinzi kwa watoto.
Sawa sawa, sawa sawa.
Na pia hata katika familia wazazi kuhamasishwa kupenda watoto wao.
Mm. Mm.
Alafu pia jamii kwa ujumla
Mm.
kuelimishwa wapende watoto na sio kuwafanyia ukatili unyama.
Mm.
Sasa unakuta kwa mfano mama anampatia mtoto adhabu ya ajabu, unashangaa yani hivi ndio huyu amemzaa huyu au nani?
Sawa sawa. Mm. Eh. Eh, kabisa.
Ukatili wa ajabu.
Ukatili.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi kanisa na lenyewe lina jaribu kupambana navyo, kujaribu kuelimisha watu wapende watoto.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana katika kanisa kuna sera sasa za ulinzi wa watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akifanyia mtoto unyama fulani hivi, basi kuna na adhabu zake kwa upande wetu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitahidi kwa kweli na bado tutaendelea kusisitizia ulinzi kwa watoto.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ulinzi kwa watoto.
Mimi nawapongeza kwa sababu kwenye kanisa lenu mna vitengo mbalimbali kule. Vitengo vya kina mama, vitengo vya vijana, vya watoto, na tunajaribu na sisi kuopt kwenu, kuiga kwenu, walau ile inasaidia.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kina mama wakiwa na kitengo chao, ina maana huko wanakuwa wanaelimishana, wanaongea mambo yao mbalimbali, masuala ya kutunza familia, kutunza watoto na nini. Na huko watoto nao wakiwa na foramu yao nao wanazungumzia masuala ya ukuaji, masuala ya shule, masuala mengine ya kiimani na nini.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo inakuwa imekaa vizuri na nadhani pia mna vijana pia, maana nilikuwa naona yale makundi yenu mbalimbali.
Yeah. Ndio na vijana exactly.
Ehe. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana.
Dominika, sisi tarehe 12 tunakutana na walimu wote, walimu, na lengo ni hiyo kwamba walimu wajione kwamba pia na wao ni walezi.
Mm. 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 Sawa sawa.
Wajione ni walezi.
Mhm.
Kwa hiyo wanapokuwa huko shuleni pia wasaidie watoto, wapatie watoto malezi. Sio tu tunaenda pale unafanya mahesabu yako umemaliza unaondoka, lakini kuwasaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo pia na walimu wakishiriki basi tasaidia.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Tusaidia jamii kwa kweli kuondokana na uonevu kwa watoto.
Mm. Sawa.
Ndio.
Uko mpaka lini basi
No, mimi naondoka Jumanne.
Jumanne? Ah, sawa.
Sababu kuna majukumu mengine yanasubiria huko.
Sawa.
Ndio, ndio.
Nashukuru kwa kuja pia Mafia.
Karibu sana Dar es Salaam, utakapofika karibu sana.
Ah, asante. Asante sana.
Ndio, karibu sana.
Asante, asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana, asitukuache uendelee na majukumu na sisi tukaendelee na majukumu mengine huko.
Ndio. Sawa.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru tuko hapa ofisini kwa afisa mkuu wa wilaya. Tunaomba uwe pamoja naye katika majukumu yake, ayafanye vizuri. Tunaomba watu waweze kushirikiana naye katika maendeleo ya Mafia. Tunaomba pia ulete wageni huku Mafia ambao watasaidia katika miradi mbalimbali ili Mafia iendelee kusonga mbele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu itawale huku Mafia. Asante sana.
Amen. Amen.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Asante sana.
Asante, usiku barikiwa.
Asante. Asante.
Tunaendelea kuwaombea.
Amina. Asante.
Ndio, ndio. Sasa nazidi kuendelea na kwenda mbele safi kabisa. Wengine safi kabisa.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, asante.
Haya. Haya, asante.
Nimeona jina ni Aziza Ali bila shaka. Asante mheshimiwa. Asante sana.
Karibu kwa adhimisho la misa takatifu Jumapili.